Yes, kama kawa, karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout sana kwako ambao umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe and then turn on notification. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Baada ya kuvunja ukimya mwingi sana Diamond Platnumz, na juzi tulishuhudia kichaguliwa kwenye tuzo za MTV Europeans, ndio sasa tayari naye ameshachaguliwa katika tuzo za Grammy ambazo zimefanya, ambapo star wa Grammy kuchukua tuzo nyingi sana ni Burna Boy, ambaye pia naye stories zilibuka kwamba kutokana naye kuchukua tuzo za Grammy ni kwenda kwa P Diddy kuliwa kiboga. So Diamond Platnumz this time naye ameamua tena kushiriki katika tuzo za Grammy ambazo zitafanyika, na Diamond Platnumz ameshawakilisha vipengele vyake ambavyo viko. Kipengele cha kwanza ambacho amewakilisha katika tuzo za Grammy ni Best Music Video. Kipengele kingine ni Best African Music Performance. Kwa hiyo Best Music Video nafikiri itakuwa ni Komasava, Best African Music Performance. Kwa hiyo Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava to the world, nyota wa muziki duniani kutoka Afrika, Wezombe, Simba la Masimba Dangote, ameripotiwa kuwasilisha kazi zake katika vipengele viwili vya tuzo za Grammy 2024 2025. Taarifa iliyothibitishwa kutoka kurasa rasmi wa lebo ya msanii huyo WCB Wasafi imevitaja vipengele hivyo viwili ambavyo msanii huyu amewasilisha ngoma zake ambavyo ni Best Music Video pamoja na Best African Music Performance kupitia mkwaju wake wa Komasava. Wasanii watakaowania tuzo hizi watatangazwa rasmi mwezi ujao Novemba 8, 2024, huku hafla ya ugawaji wa tuzo hizi itafanyika Februari 2, 2025 katika ukumbi wa Crypto.com uliopo mjini Los Angeles nchini Marekani. So Diamond Platnumz yeye ameshiriki katika tuzo za Grammy ambayo Burna Boy yeye ndo amechukua tuzo nyingi sana. Ndio maana hata ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Burna Boy, yeye anatumia kwa jina la Burna Boy Grammy kwa sababu ndo amechukua tuzo nyingi, na inasemekana hizo tuzo za Burna Boy ambazo amezichukua ni kutoka kwa P Diddy, kutokana na kuuliwa kiboga na P Diddy. So hizo ni story tu, so that's a story kutoka kwake Diamond Platnumz, Chibudi Chibude Simba, ambaye anashiriki tuzo za Grammy, you know what I'm saying. So tutegemee mengi kutoka kwake Diamond Platnumz, tayari ameshafanya vizuri sasa hivi. Sasa hivi tunasema kwamba Diamond Platnumz to the world, you know what I'm saying. Na juzi tumeshuhudia akishiriki tuzo za MTV EMAs, ndio. So guys, tumtakie mema bana Diamond Platnumz kwa sababu ameshiriki moja kati ya kitu kikubwa sana kwenye tuzo kubwa, tuzo za MTV EMA sio mchezo. Kwa hiyo tumpongeze sana Diamond Platnumz kwa kushiriki tuzo za MTV EMAs ambao hizo tuzo ni moja kati ya tuzo ambazo zinafanyika Ulaya. Kwa hiyo Diamond Platnumz pia hizo tuzo ameshawahi kushinda tuzo tatu za MTV area ambazo zinafanyika European, si ndio? Yeah, huo ni mziki wa Ulaya. Lakini pia Diamond Platnumz alishawahi kushinda tuzo mbili ya Best African ACT na Best Worldwide ACT African and India kwenye tuzo za MTV EMA. So this time kwenye tuzo za Grammy tegemea vitu vikubwa sana kutoka kwake Diamond Platnumz, Chibudi Chibude Simba.